You have seen in marketplaces how vicious the competition is between those who sell their merchandise there. Each seller has to shout or use sweet words to capture clients. But in this next story, a couple of young men compete with others at Muthurwa market, yet they can neither speak nor hear. Take a look at this.
At exactly 11 in the morning, we make a visit to Stephen Chege and Paul Miohe, the two brothers on this shoe shop in Muthurwa market in Nairobi. Just like any other business person here, they too are fighting to win over customers to buy from them. But they are different from the rest. Their way is so silent with a lot of gestures.
Baadaye nikaanza kutafuta kazi, maisha yalikuwa magumu kupata kazi. Kwa hivyo nikasema niende nyumbani kwanza nikae, alafu baadaye nikaamua kurudi Nairobi, nikafanya kwa viwandani huko kwa Wahindi, nikaanza kujifunza mambo ya printing kama unavyoona hiyo t-shirt yangu, kama miaka 10 hivi.
Stephen and Peter were born without hearing, and neither can they speak. Their determination to make it in life was so strong that it managed to silence any outer noise that ever tried to discourage them. Here at the market, they have had to devise clever ways to overcome their challenges and attract more clients to this business. They have made their prices slightly cheaper than their competitors, and the price tags speak loud and clear.
Nikaenda college ya kompyuta nikasoma, baadaye nikatafuta kazi sikuweza kupata. Nikafikiria nimsaidie ndugu yangu, jirani yangu alikuwa na pikipiki, nikaenda nikachukua pikipiki nikaanza kufanya kama boda boda.
They sometimes bargain with their customers in writing, negotiating and finally reaching an agreement. However, it is occasionally a sweet surprise when a client understands sign language. Christabel Mutimba is a long-time client of theirs. However, they still feel isolated as some customers avoid them, claiming that sign language is time-consuming.
Mungu mwenye najua Mungu mwenyewe ndio alituumba. Hata nilipozaliwa nizaliwa nikiwa sisikii, na watu wako tofauti. Kuna wengine hawezi ongea, wengine ni bubu, wengine hawasikii. Ni Mungu mwenyewe ndio ana vile kwa mapenzi yake ndio ametuumba.
Stephen wishes to grow his business even more. They say being challenged is not a curse, just a motivation to work harder than the rest.
Si vizuri kuonea haya ama kujiona haya. Kama mimi ikiwa nafanya biashara hii, kuna wale ambao ni vibofu, ambao hawasikii, kuna wengine pia ni vilema. Nijaribu, tushirikiane pamoja, tujaribu chochote ambacho unaweza kufanya, usiogope.
Theirs is a story of determination, drive, and the courage to compete in an unequal playing field.